Mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Neno Litaendelea, ambapo tunaendelea na mafundisho katika kitabu cha Mithali mlango wa pili. Mchungaji wetu ni mchungaji wetu wa kawaida, pasta ama tukuite vipi?
Mchungaji inatosha.
Mchungaji Geoffrey Munyalo ambaye tunafurahi sana uko nasi hapa na tungependa utuanzishie somo la leo.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu kwamba kwa kweli ametupa nafasi ya kukutana siku hii ya leo, na ni furaha yangu kwamba wakati huu aliyotutengea tutasikia neno hili kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya pili, ambapo haswa tunajifunza jinsi ya kuishi.
Mm.
Hilo ndilo jambo ambalo lipo pale na tunapotafakari kuhusu kitabu cha Mithali, Mithali sio tu maandiko ambayo yameunganishwa kiholela holela.
Mm.
Hapana, yana mada na pia mwelekeo ambao utatusaidia sisi katika maisha yetu.
Naam.
Mm.
Basi tunasema mahali pa kuanzia mafundisho haya ni wapi haswa?
Ni hapa hapa kwenye sura ya pili tukiangalia kabisa kwamba mausia tunayoyapokea yaweze kutuongezea elimu katika maisha haya.
Mm. Naam.
Mm.
Na mtu anawezaje kumtafuta Bwana kwa kweli?
Mm-hmm.
Ile kwa roho na unajua Biblia inasema kwa roho na kweli. Basi tutamtafuta vipi?
Iwapo tunafikiria swala hilo la kumtafuta Bwana kwa kweli, hii njia ya kumtafuta Bwana kama ilivyo si mahali pengine, bali ni kwa njia ya neno lake. Ni lazima mtu auweke moyo wake kutafuta hekima na kuwa wazi kwa Bwana, na hivyo ndivyo hilo ni jambo linalotokana haswa na mtu ama muumini kulisoma neno la Mungu.
Naam.
Maana hapo ndipo Mungu anajifungua kwetu, anajifunua kwetu.
Naam. Mm.
Maana Mungu na neno lake ni moja.
Naam.
Hivi ikiwa unataka kumjua Mungu, basi unalijua neno lake, nalo ndilo hili tumepata hapa kwenye maandiko.
Naam.
Mm.
Sasa ni vyema twende kinagaubaga, tukianza na aya ya kwanza ambapo yasema hivi: mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuweka akiba maagizo yangu. Haya yatufundisha nini?
Andiko hili ama aya hii ni ushauri.
Mm.
Ushauri ni ushauri ambao unamwendea huyu. Kumbuka kuna kijana yule ambaye kwenye sura ya kwanza anatoka anaingia katika nini?
Mm.
Ulimwengu.
Naam.
Kwa hivyo haya ni ushauri ambao unamwandaa wakati anafanya utayari wa kutoka pale nyumbani.
Mm.
Kusudi ni nini? Ili ayakabili maisha. Katika uandalizi wake kuingia katika ulimwengu, apokee hekima kutoka kwa huyo mwenye hekima ambaye ni Mungu Mwenyezi.
Naam.
Mm.
Na kuhusu aya ya pili, safari yasema hivi: safari zetu katika maisha mara nyingi zinaweza kuisha kama barabara nyembamba, yaani yenye hila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi tufafanulie yasema vipi hivyo?
Neno la Mungu kulingana na aya hiyo ambayo umeisoma inakuwa kwamba ni lazima tulisikie, na kwa hivyo ni lazima kutega sikio.
Mm. Mm. Mm.
Unaposoma kwenye kitabu cha Ayubu, maandiko yanasema ya kwamba sikio ni kama kaa mdomoni, eh?
Mm. Mdomoni.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa hivyo wakati ambapo unaweka chakula kwenye mdomo kuna ladha. Kwa hivyo nalo sikio linakuwa la kuangalia maneno, kuchunguza na kuweza kuhakiki kwamba maneno haya yanayoniingia mimi ni maneno ya kweli.
Mm.
Kwa hivyo ndipo maandiko yanasemaje?
Mm.
Hata ukatega sikio.
Mm.
Na hiyo ni kwa sababu unalisikiliza neno la Mungu, maana neno la Mungu linapoingia katika moyo wako linakupa ufahamu, linakupa hekima.
Naam.
Mm.
Ni vizuri kuyasikia maneno ya Mungu, sivyo?
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Haya, aya ya tatu yasema hivi: naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu.
Mm-hmm.
Hili neno lasema vipi? Tufafanulie.
Neno hili Ningependa kuliunganisha na kile ambacho Mtume Petro anazungumza kuhusu.
Mm.
Maana akinena kuhusu hili alilonena huyu mwenye hekima, asema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Mm.
Kwa hivyo tunaposikia kwamba ita busara, paza sauti yake upate ufahamu, ni mwito kwako wewe muumini uweze kupata hekima ya wokovu ambao Mungu amekupa.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Naam. Sasa hii inamaanisha nini kwa maisha ya Mkristo?
Kwa maisha ya Mkristo ina maana kwamba wewe na neno la Mungu msiachane.
Naam.
Neno la Mungu si gazeti.
Mm.
Neno la Mungu ni neno lililo hai, kama vile unavyosoma kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 4 aya 12, ya kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
Mm.
Neno hilo tunahitaji kulipokea. Kwa hivyo kwa mtoto wa Mungu inamaanisha kwamba uendelee kuyatamani maziwa ya neno la Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio upate kuukulia wokovu kama vile Petro anavyotuambia.
Mm.
Maana kila siku tunafaa kulisoma neno la Mungu.
Mm.
Kwa sababu sisi, kama vile nilivyosema kwenye kipindi fulani kilichopita, ya kwamba si wajuzi katika maisha haya. Kila siku tunahitaji kuongozwa.
Ni kweli. Mm.
Ndiposa tunahitaji kuwa watu ambao wanalisoma neno na kupata hekima na maarifa ya kuyaishi haya maisha.
Ni kweli. Alafu aya ya 4 inatupa picha gani kuhusu kutafuta hekima? Maanake umetuambia tunafaa kutafuta katika neno, basi hiyo hekima twapata vipi?
Hekima kama vile ilivyo maandiko yanavyotuambia, inatuambia tufikiri kama vile ambavyo kwa mithili ya kutafuta fedha au dhahabu.
Mm. Mm.
Fedha na dhahabu au almasi hautavipata vimeelea hivi tu.
Mm.
Lazima uchimbe kabisa. Kwa hivyo inabidi kwamba ikiwa unatafuta kupata ufahamu au hekima, si jambo tu la kupitia juu juu.
Mm. Mm.
Ndiposa maandiko ukisoma, Paulo anatuambia vizuri kwenye Wakolosai kwamba neno la Kristo lijae na likuwe katika utajiri mwingi ndani yako, pamoja na Kristo mwenyewe kusema kwamba neno lake likae ndani yetu.
Mm. Mm.
Hivyo ni kwamba tunahitaji kudumu katika nini? Katika neno la Mungu.
Kaneno. Mm.
Na hiyo ni kazi, kwa sababu wengine wetu kidogo tuna uvivu wa kusoma Biblia, tuna uvivu wa kusoma neno la Mungu, lakini tunahitaji kuwa watu ambao ni tumemakinika sana na tuweze kupata kuchangamkia neno la Mungu kwa kulisoma.
Mm. Mm. Naam. Kitabu hiki cha Mithali ina maneno mengi mazuri na natarajia tunaweza kujifunza mengi. Yapi mengine unaweza kutueleza?
Tunapoangalia kwenye aya ya 5, utaniruhusu nisome, inasema hivi: ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Hiyo ndiyo aya ya 5.
Mm.
Yaani katika haya mengi ambayo neno la Mungu linatufundisha ni kwamba unaposoma neno la Mungu, unapojifunza kukaa katika neno hili, basi utapata kumjua Mungu, na hakuna kitu ambacho ni kizuri tena kinapendeza, alafu thawabu yake ni ya milele kuliko kumjua Mungu.
Mm.
Maana kumjua Mungu kuna uzima, na sio tu uzima hapa, bali pia uzima wa milele.
Mm. Mm. Na unaweza kutupa mfano wa kueleza hii hilo neno hilo?
Sasa mfano ambao upo ni habari za wanafunzi waliokuwa katika chuo cha Biblia.
Mm.
Maana kuna vitu tusivyoweza kuvipata kwa kuwaza tu au kufikiri au kufanya jambo lingine, isipokuwa kufanya bidii katika kuyatafuta yanayotustahili.
Mm.
Hivyo ndivyo, huo ndio mfano ambao upo karibu na mimi sasa, kwa sababu pasipo ya kutafuta, kutenga muda.
Mm.
Kwa mfano, usipokuwa na muda ulioutenga ili kuweza kuzungumza na Mungu kwa maombi au kulisoma neno la Mungu, jamani, hauwezi.
Mm.
Hauwezi hata kidogo.
Mm.
Maana ikiwa kwamba unataka wewe Martha, unataka kunijua, itabidi usikilize maneno yangu.
Mm.
Ikiwa kwamba utakosa kuyasikiliza maneno yangu, basi utanijuaje? Au mimi nitakujuaje?
Kweli. Mm.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Na sasa mchungaji, kuna hekima, tunapata hekima labda kutoka wanadamu, lakini hekima ya Mungu tunaipata kivipi?
Hekima ya Mungu ipo, haipo mbali.
Mm.
Watu wengi watafuta hekima hapa na pale, lakini maandiko yanatujulisha hapa kwamba kupata hekima, hekima hiyo inatoka kinywani mwake Bwana.
Mm. Naye Roho Mtakatifu anaweza pata nafasi kivipi ndani yetu? Utasema hivyo?
Roho Mtakatifu yupo, na kwanza kabisa ni lazima kwanza uwe na uhusiano na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Mhm. Mm.
Manake Roho Mtakatifu atakuja hapo ambapo kwa yule ambaye amempokea Kristo, hapo ndipo uhusiano unakuwepo. Maana huyo Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu.
Mm.
Maandiko haya yameandikwa, lakini Roho Mtakatifu anatufunulia zaidi, na tukiwa naye katika ushirika atatufunza.
Mm.
Mwokozi wetu Yesu Kristo ameyanena hayo kwenye kitabu cha Injili ya Yohana.
Mm.
Unaposoma kwenye sura ya 14, 15 na hata 16, unapata jinsi ambavyo amezungumza kumuhusu Roho Mtakatifu na jinsi alivyo mwalimu wetu. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ushirika naye Kristo, tuwe na ushirika na Baba, na naye Roho Mtakatifu atakuwepo kutufundisha.
Mm, kweli. Basi tunaweza kusema kwamba Roho Mtakatifu ndio mwenye hekima, mwenye hekima mwenyewe. Ukiwa naye basi hekima yaja tu.
Roho Mtakatifu kulingana na maandiko, Yesu anatuambia kwamba anachukua vilivyo vyake.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo kama niyo hekima, Roho Mtakatifu anachukua, alafu anatupatia.
Mm.
Anachukua yale yaliyo ya Mungu, anatuonyesha. Basi ni kipi kingine kizuri kuliko hilo ba?
Kweli.
Mm-hmm.
Na tueleze kuhusu kujitolea kama Mkristo katika kumtumikia Mungu.
Katika kumtumikia Mungu, kujitolea ni jambo ambalo Kristo amelinena.
Mm.
Na pia hapa katika maandiko haya, hasa tunapomtii Kristo, hasa tunapotii hili neno, kusoma maandiko na kufuata mausia na mwongozo ulioko kwenye Mithali, unapata kwamba kwa kweli tunamtii Kristo na pia tunamtumikia, kwa sababu kadri ya vile ambavyo unavyosoma maandiko haya, maandiko yanakupa hekima. Hiyo hekima unapoiweka kazini ama unapoitekeleza, basi wewe unakuwa unafanya nini? Unamtumikia Mungu. Kwa mfano, kama maandiko yanazungumzia kuhusu upendo, ukitekeleza upendo kwa kumpenda jirani yako, unamtumikia Mungu.
Mm.
Maandiko yanapokufundisha kwamba uwe na hekima, yani usiyasikie maneno ya wenye dhambi kama tulivyosoma kwenye sura ya kwanza. Unapofuata njia ya hukumu, basi unamheshimu Mungu, hiyo pia ni kumtumikia Mungu. Kwa hivyo maisha yetu hatuwezi tukayagawanya tuseme kwamba hili ndilo kumtumikia Mungu au ni lile lingine.
Mm.
Hapana, maisha yetu kwa jumla katika kumtii Mungu tunamtumikia Mungu.
Umesema jambo la muhimu kwamba kumpenda mwenzako ni kumtumikia Mungu. Mara nyingi tunaangalia kwamba mambo mengi ni labda kutoa fedha ama nini, lakini pia kumpenda mtu ni kumtumikia Mungu.
Ndiyo. Mm-hmm. Ndiyo.
Na je, kuhusu uongozi, manake sisi ni viongozi kama ni nyumbani, kazini, wapi? Kitabu hiki chasema vipi?
Linalohitajika sana katika kizazi hiki tunapofikiria habari ya uongozi ni ikiwa viongozi watafuata maandiko, ikiwa wao wamejisalimisha. Maana unajua mtu anaweza kuwa yupo lakini hajajisalimisha hapa.
Naam.
Lakini kinachohitajika sana ni kuhakikisha ya kwamba kiongozi anatenda haki, anahakikisha kwamba kuna usawia katika mambo anayoyafanya. Hiyo ina maana kwamba asiwe na ubaguzi, asiwe na hali ya
Yaani awe na hekima pia.
awe na hekima. Na hekima inakufundisha kwamba ukiwa kiongozi unawatumikia watu wote bila ya kubagua.
Mm. Naam.
Kwa hivyo haki inatendeka. Hayo ndiyo maandiko yanatuzungumzia. Na ili tukiona kabisa ni jambo ambalo Ni jambo ambalo Mungu anataka liwe katika maisha yetu, viongozi katika nyanja yoyote ile, kusudi ile haki ambayo wewe unayo kama kiongozi itamsaidia, itakuwa ngao kwa ajili ya wale wengine ambao huenda wana udhaifu wa namna fulani.
Mm.
Kwa hivyo uongozi ni jukumu, jukumu linalohitaji hekima.
Mm. Mm, kweli.
Ndiyo.
Je, mchungaji, ikiwa kuhusu uongo na udanganyifu, hekima inaweza tumika kivipi?
Uongo na udanganyifu ni jambo la kawaida sana ulimwenguni, ila kwa mtoto wa Mungu hekima inaingia moyoni mwake na maarifa ambaye yanapendeza nafsi.
Mm.
Najua mtu mwongo si kitu ambacho kinapendeza nafsi yake.
Ni kweli.
Inapo hiyo sasa, inapo hekima hiyo inaingia moyoni kwa jinsi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu analisoma neno la Mungu na pia anafanya nini? Analitenda.
Mm.
Kwa hivyo unapotazama mambo ya uongo na udanganyifu, mtoto wa Mungu anafaa kuepukana nayo, maana uongo si hekima, udanganyifu si hekima.
Mm. Mm.
Lakini na hilo ndilo haswa unasikia maandiko yanasema kwamba maana hekima itaingia moyoni mwako. Itaingia kwa njia gani? Kwa njia hiyo ya kulisoma neno la Mungu. Na hilo ni jambo ambalo tunalipata kutoka kwenye aya hiyo ya 10 hadi 12. Kwa hivyo unaposoma unapata kwamba kuna muktadha kamili unaotuelekeza kwa jinsi gani tunavyoweza kuepukana na uongo na udanganyifu ulioko ulimwenguni.
Mm. Naam. Na je, kuhusu adui? Unajua adui si mtu utafurahi sana naye.
Mm-hmm.
Maandiko yasema vipi katika kitabu cha Mithali?
Naona hilo unaloliuliza linatoka pale kuanzia aya 13 hapa hapa kwenye Mithali sura ya 2, na wote ambao wanaotajwa kuhusu adui na watu kama wale ni watu ambao wanatuzunguka, yeah?
Mm.
Japo wakati mwingine unaweza kosa kuwaona kwamba ndio hapa, lakini wale wanaotajwa hapa kwenye maandiko ni watu ni mtu mwovu na malaya.
Mm.
Hao ndio watu ambao wanatajwa hapa. Na hawa adui ni adui kwa nini? Ni adui kwa sababu mtu mwovu ukitembea naye atakuelekeza kwa njia ambazo si sawa.
Mm.
Na yule ambaye anatajwa hapa kuwa ni mwanamke malaya pia si mfano mzuri katika umma au katika jamii. Ndiposa kuna tahadhari katika hilo ambalo tunalisoma.
Naam. Na ni onyo gani linatolewa kuhusu adui huyu wa pili?
Kuhusu huyu adui wa pili, haya ni maonyo ambaye yanatolewa kwa huyu kijana
Mm.
kwa sababu malaya au kahaba ni mtu ambaye kwa kawaida mtu anafaa kujitahadhari sana nao, sababu unaposoma kwenye, nadhani ni kwenye sura ya 7 ya hiki kitabu hiki kitu cha Mithali, utapata kwamba maandiko yanasema kwamba katika njia hiyo kuna kijana anaonekana alikuwa akipitia njia ya kupitia kwenye huyo kahaba, na mwishowe huyo kijana hafahamu kwamba wale wanaoingia kule wameingia kuzimuni na mwisho wao ni mauti.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo ni lazima kujitahadhari. Pia ina maana zaidi ya kwamba kujilinda na kujitunza kutokana na vitu ambavyo vitakuletea madhara katika maisha.
Mm.
Hiyo ndiyo maana kubwa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukufanya nini? Kukuvutia, lakini si vitu halali, si vitu ambavyo vina haki, ni vitu ambavyo mwisho wake unapata kwamba ni kama umepigwa mkuki ama vishale kwenye nini?
Mm.
Kwenye roho yako. Na ukipigwa mshale kwenye roho yako, haupo bana, umekwenda kabisa.
Mm. Na matokeo ya kufuata njia kama hizo ni zipi?
Matokeo ya kufuata njia hizo au kufuata ama kuambatana na mambo na watu kama wale ni hilo ambalo nimetajia ya kwamba ataumia, atapata madhara.
Mm. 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 Mm.
Lakini katika mashauri hayo muumini anajulishwa ya wapatao wale wanaokwenda katika njia hiyo.
Mm. Mm.
Hakuna hata mmoja ambaye hurudi, hawazifikiri njia za uzima. Kwa hivyo matokeo ni kwamba mtu anapokosa kufuata mausia na kuambatana na hao adui au kutojilinda na hao maadui, basi njia za uzima hawezi kuzifikiria.
Kweli.
Anaweza kuonekana kana kwamba ana mali yote, ana kila kitu, lakini katika njia za uzima pale hapatikani.
Naam. Basi tukimalizia, tunajifunza nini kutoka sehemu hii ya Mithali mlango wa pili?
Jambo ambalo tunajifunza sana ni kwamba unaposoma maandiko haya utajifunza jinsi ya kuenenda katika maisha haya, hasa njia za uzima, kwa sababu maandiko haya yanatufunza jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu ambao una kila aina ya mambo. Kuna mambo maovu, kuna mambo magumu. Basi ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwa nahodha wa maisha yako kwa njia ambayo utafuata njia za uzima. Kwa hivyo hilo ndilo somo kuu ninaloliona katika Mithali sura ya 2.
Asante sana mpendwa mtazamaji kuwa nasi hata tulipokuwa tukisoma neno katika kitabu cha Mithali mlango wa pili, na tunasema asante mchungaji kuwa nasi. Naamini sote tumejifundisha mengi, na ikiwa una swali basi wasiliana nasi kupitia barua pepe barua@twr.co.ke au tuandikie ujumbe kwenye nambari 0707 032090. Pia unaweza kutupata katika YouTube at TWR Kenya. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya shirika la Through the Bible na Transworld RadioKenya. Jina langu ni Martha Mwakazi Rombe.
Nami nakutakia baraka zake Mwenyezi Mungu, na jina langu ni Mchungaji Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Litaendelea.